Unaona bora urudi bushi ukalime sha kufika bushi, pembejeo zote ziko da. No matter what, usikate tamaa.
Na ugumu wote wa maisha, shida nyingi za kutaabisha.
Rapa Kala Jeremiah ameweka wazi mtazamo wake tofauti kuhusu swala la wasanii hapa Tanzania kufanya kolabo na wasanii wa nje ili kwenda kimataifa, na kusema kuwa njia nzuri zaidi ya kufanikiwa hivi ni kujikita hapa nyumbani Tanzania, ambapo kuna soko kubwa ambalo hawajaweza kulifikia hata robo yake. Kala amesema haya akitolea mfano wa baadhi ya wasanii wa Uganda ambao wameweza kujitengeneza utajiri mkubwa kwa kufanya kazi ndani ya nchi yao pekee, ikiwa ni kama wito kwa wasanii kujiboresha na kulitumia zaidi soko na mashabiki wa nyumbani kabla ya kutoka nje.
Kama kweli tunataka kwenda kimataifa kwa ajili ya biashara, basi tusikimbilie kwenda kimataifa wakati tuna soko kubwa ambalo hata robo yake hatujalitumia. Tanzania ni nchi kubwa sana, pana sana, wananchi wake wanahitaji show Jumatatu hadi Jumatatu nyingine. Hatujaweza kufanya hivyo. Mimi nimeishi Uganda, nchi ya Uganda ni ndogo sana, wasanii wa Uganda ni wengi, lakini wanapata pesa nyingi ambazo wanapata kupitia nchi yao tu. Mtu kama Bobi Wine, mimi nimekaa Uganda sijai kusikia hata anaenda nje ya kufanya show yoyote, na sijai kumwona hata hapa Tanzania labda kufanya show. Lakini na inawezekana kama ndo msanii tajiri sana Uganda, inawezekana akawa amewazidi hata wasanii wengine kwa utajiri. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania kabla tujafikiria sana kukimbia kwenda nje, japo kwenda nje ni vizuri kujitangaza, lakini kama kweli tunataka maendeleo ya kifedha, yani kwamba tupate hela, ili soko tulitumie vizuri.
Mwigizaji maarufu wa filamu ambaye pia ni msanii wa muziki nchini Tanzania, H Baba, hivi sasa ameufungua mwaka kwa kuandaa project yake mpya ikiwa ni wimbo mpya kabisa alobatiza jina la Showtime, wimbo ambao amepata wazo la kuutunga baada ya mawazo kutoka wadau na mashabiki mbalimbali wa muziki nchini. H Baba ambaye hivi sasa ni mzazi mwenye majukumu ya kuitunza familia yake amesema kuwa audio wimbo huo umefanyika katika studio mpya kabisa inayoitwa Fad Highgate Music iliyopo huko Mbezi Beach Africana, chini ya mtayarishaji mkubwa Mkolinto. Aidha, mkali huyo mwenye kulimiliki vyema jukwaa wapo stejini amesema kuwa video wimbo huo mpya Showtime unatarajiwa kuanza muda si mrefu, na kusema kuwa ataachia pamoja na audio ili visipishane sana, huku akiweka siri ya kutosema ataifanya na nani kazi hiyo mpya. Hiyo ndio H Baba, Showtime, it's about to come soon. Chezea H Baba, poteza.
Nakupenda na wewe mama, mimi nakupenda sana yeah.
Thamani ya mwanamke naijua mie, tuliana mie, hivi nikutunze. Umefunzonya godi, staili zako zinanitekaga, unanipa burudani, kiuno chako navokatikaga.
Star wa muziki hapa Bongo Neo Mitego amewataka mashabiki wake kufahamu juu wa rekodi yake kali kabisa, ikiwa ni kolabo na msanii mkubwa kutoka nje ya nchi ambaye amesema kuwa kumtaja sasa si busara mpaka akamilishe baadhi ya mambo, akiwa anaamini kazi hii itapeleka muziki wa Tanzania mbali. Naye amesema kuwa mpaka sasa kazi hii imekwisha kamilika, ikiwa na ladha kutoka Afrika Kusini, Nigeria na hapa Tanzania, ambapo imeguswa pia na watayarishaji kutoka ndani na nje ya nchi kama ambavyo anaeleza mwenyewe hapa.
Na kila sehemu. Tuombe heri, tuombe Mungu, tufanye video kali ambayo itakuwa iko poa, itakidhi kile ambacho maybe tumekiimba pia. Kwa sasa hivi yani sitaki kumtaja ni nani, japokuwa tayari tumeshamaliza kurekodi audio, kila kitu kiko sawa. Nataka hiyo surprise kwa watu. Nataka watu waone kitu ambacho kiko complete kabisa. Najiona sehemu, naona mziki wetu unaweza kaenda sehemu fulani hivi kufuatana na design pia ya wimbo ambao tumeufanya kati ya mimi na jamaa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshafanya audio imeisha. Pia wameshiriki producer, maproducer wawili wa Tanzania na producer mmoja kutoka South Africa. So watu wategemee kitu kizuri ambacho kina combination ya South Africa, Nigeria na Tanzania.
Hello, naitwa Yvonne Cherrie Mona Lisa na unaangalia E-Newz ya EastAfricaTV. Hello 5.
Yeah, you're watching East Africa Television. It's me, Dominic Nyalifa. It's all about entertainment right here on EATV, baby. Kuna mafans wangu wa E-Newz wametokeleza, anasema toka Chizika Impact Gamboni wa kuitwa Manyenda. Niko na Ibra Kadabra na HB Faisal, tunatoa hala 5 kwa Big Pedo, John Bauta, wote kwa pamoja tunasema hala 5, thank you. Kuna Baby Drama kapendeza kabisa. Mwah! Anasema toka mji mdogo Lalago. Na wasalima dada zangu na mama kupitia E-Newz, na wapenda na wajali na wathamini. Kaka Nyalifa, shikamoo. Mimi nasema maharabao, jambo toto, na kupenda, naipenda channel yenu. Oh, thank you very Much, my lovely, lovely baby. Okay, kuna wana wametokeleza ndani ya E-Newz wanasema Hala 5 tunawakilisha EATV. Namna hiyo ni mwendo tu, au sio? Ni Z. Mwendo wa burudani, au sio? It's me Dominic Nyalifa, nashukuru sana kwa picha zenu, kwa kweli nawashukuru mno. Ni makofi tu kwenda mbele, au sio? It's hala hala hala. Keep on watching your station. That's East Africa Television.
Naitwa Abraham Sheba, nipo na mzungusho R5.